You.
Ili kukukatisha tamaa.
In the beginning was God, but devil was also there at the beginning.
Hapo mwanzo kulikuwa na Mungu, lakini shetani pia alikuwepo pale mwanzo.
So it doesn't matter the matter, you must begin.
Kwa haijalishi hali ulionayo, lazima uanze, lazima vitu vibadilike katika jina la Yesu.
Things must change in the name of Jesus. But we say that every change is prepared.
Lakini tukasema kila mabadiliko huandaliwa.
Say, prepare the way of the Lord.
Anasema andaa njia zako mbele za Bwana, andaa njia zake nyofu.
Make his path straight. Transformation is prepared.
Mabadiliko huandaliwa.
One of the ways to prepare is to clean up.
Moja ya njia ya kuandaa ni kujitakasa, kujisafisha.
To clean up. When you are cleaning up, you are ready to go up.
Unavyojisafisha unakuwa umejiandaa kwenda juu.
When you are cleaning up, you are ready to go up.
Unapokuwa umesafishwa unakuwa tayari kupaa juu.
I see divine waters
Naona maji ya kiungu yakija upande wako ya kukusafisha, kukukomboa na kukubariki katika jina Yesu Kristo.
coming your way to cleanse you, to deliver you, and to bless you in the name of Jesus Christ. Understanding sanctification in stewardship.
Kuelewa utakaso katika utumishi.
Understanding sanctification in stewardship.
Elewa utakaso katika utumishi.
That is our subject tonight.
Hilo ndio somo letu jioni ya leo.
I want to let you know
Nataka nikufanye uelewe
that sanctification is the entry point,
kwamba utakaso ni ndio njia ya kuingilia,
is the starting point,
ndio hatua ya kuanzia, ndio hatua ya kwanza
is the first step that qualify you and me
ambayo inakustahilisha kwenye utumishi.
for stewardship. You enter into stewardship
Unaingia kwenye utumishi
through sanctification.
kupitia utakaso.
Sanctification is the foundation for stewardship.
Utakaso ndio msingi wa utumishi.
2 Timothy chapter 2 verse 19.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19.
Nevertheless, the foundation of God standeth sure,
Anasema Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19, lakini msingi wa Mungu umesimama imara
having this seal, the Lord knoweth them that are his.
na una mihuri hii, kwamba Bwana huwajua wale walio wake,
Let everyone that nameth the name of the Lord.
na yeyote alitaje jina la Bwana,
See, whosoever who shall call the name of the Lord shall be saved.
kwamba yeyote atakiita jina la Bwana ataokolewa.
So it talks about people who are born again here.
Hii inazungumzia watu waliookoka.
Let everyone that nameth the name of the Lord, everyone that is saved,
Anasema yote alitaja jina la Bwana, maana yote aliokoka
depart from iniquity.
aondoke kwenye uovu.
He says, for in a great house, verse 20,
Maana anasema katika mstari wa 20, kwenye nyumba kuu
there are not only vessels of gold or of silver.
kwamba hakuna vyombo vya dhahabu peke yake ama vya shaba,
They are not all vessels.
hakuna vyombo pekee,
Vessels are for stewardship.
ni vyombo ni vya utumishi.
Vessels in the house are for usage.
Unajua vyombo katika nyumba ni kwa ajili ya kutumika,
So you have not started yet serving God
kwamba wewe hujaanza bado kumtumikia Mungu mpaka utakapojisafisha.
until you are clean. It takes a clean mouth.
Inahitaji kinywa kilicho safi, inahitaji mawazo yaliyo safi, inahitaji njia safi,
It takes clean thoughts. It takes clean ways for you to be able to be registered as his servant.
ili wewe uweze kuandikishwa kama mtumishi wa Mungu.
Have you seen my servant Job?
Anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Why? Because he was perfect.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa msafi.
He eschewed evil.
Yeye aliuchukia uovu.
There are some people that God identifies with them.
Unajua kwamba kuna watu ambao Mungu anajitambulisha kwao,
We may register stewards here.
kwamba tunaandikisha watumishi hapa,
We may register stewards here.
tunaweza tukaandikisha watumishi hapa,
We may recognize you as one of the stewards in Valley of Life.
tunaweza tukakutambua wewe kama mmoja wa watumishi kanisani hapa, tunaweza kukupatia kwamba baji ya kujitambulisha kwamba wewe ni mtumishi miongoni hapa.
We may give you a tag to identify you that you are one of the servants. You may wear suit like pastor.
Unaweza ukapiga suti yako kama mchungaji, tunakuita mshemasi, wewe ni shemasi namba moja.
We call you deacon, and you are number one deacon. But if you are not clean in his list, you are not there.
Lakini kama sio msafi kwenye orodha ya Mungu, wewe haupo pale.
This means many so-called pastors in the register of God, they are not pastors.
Hii ina maana wengi wanaojiita wachungaji kwenye orodha ya Mungu hawapatikani kwenye orodha hiyo.
They are wolves.
Wao ni waovu, mbwa mwitu.
They are what?
Ni wakina nani?
They are wolves.
Mbwa mwitu.
So it is cleaning
Kwa hiyo ni kujisafisha
that determines
ndio inayoamua
your initiation
kuanzishwa kwako kwenye utumishi.
into stewardship. Don't call yourself a man of God, a servant of God, if your ways are not straight.
Usijiite mtumishi wa Mungu, Mtumishi wa Mungu, kama njia zako hazijanyoka.
There were many priests in the day of Noah.
Kulikuwa na makuhani wengi katika siku za Nuhu.
He never recognized them.
Wala Mungu hakuwatambua hao.
He only recognized one.
Alimtambua moja tu.
For Noah walked with God.
Kwa sababu Nuhu alitembea na Mungu.
He was a righteous man.
Alikuwa ni mtu mwenye haki.
So sanctification is your initiation into stewardship.
Kwa hiyo utakaso ndio mwanzo wako kwenye utumishi.
You want to be recognized by God, to be his servant, you must clean up.
Unataka kutambulika na Mungu, kuwa mtumishi wake, Lazima ujisafishe.
You must clean up.
Lazima ujisafishe.
You must clean up.
Lazima ujisafishe.